Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi alghurri almayamin wa ba'du. Watukufu na darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi, walillahi alhamdu. Kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la fiqhi, na tukiwa na kitabu hiki kinachoitwa Muqaddimatul Hadharamia, na ikumbukwe kwamba bado tuko kwenye kitabu Zakati, na darasa lililopita ilikuwa linahusiana na zaka ya ng'ombe, kadhalika na zaka ya kondoro ima mbuzi. Mfamia, na ikitajwa kondoro na mbuzi ndo jamii hiyo hiyo. Ghanam ni kondoro, lakini inazingatiwa pia mpaka mbuzi. Mfahamiana, ukiwa na mbuzi ukiwa na kondoro ni mchanganyiko, ndo wao. Faslun, huu ni upambanuzi. Wala yajuzu akhadhu almaibi, wala haijuzu kumchukua mnyama mwenye aibu, min dhalika, katika hao tuliokushataja, illa idha kanat naamuhu, ila itakapokuwa nyama wake maibatan kulluha, ni wenye aibu wote. Jalie mbuzi wako wote wana aibu, ima umekata masi, ima wameingiliwa na maradhi fulani, fahamiana, basi utatoa hao hao. Wala yajuzu akhadhu almaibi, wala haijuzu kuchukua, kwa maana kutoa mnyama mwenye aibu, min dhalika, katika hivyo tulivyokwisha kutaja aina hizo za wanyama, illa idha kanat naamuhu, ila itakapokuwa nyama wake maibatan kulluha, wote ni wenye aibu. Wakadhalika, na vile vile almiralu, sawa sawa, miralu kumchukua kumtoa mnyama mwenye maradhi. Wakadhalika almiralu, na vile vile kumtoa yule mnyama mwenye maradhi, ila itakapokuwa wanyama wake wote ni wenye maradhi. Aibu inakuwa ni kasoro kidogo tu, lakini maradhi inakuwa ni kasoro kubwa. Wala yajuzu akhadhu dhakari, wala haijuzu kuchukua zaka ya mnyama aliyekuwa ni dume, illa fima takaddama, ila kwa yale yaliyokwisha kutangulia. Tumetaja huko ibnu labuni au bintu labuni, tabiun au tabiatu, tumefahamiana eh? Wala yajuzu, wala haijuzu akhadhu dhakari, kuchukua dume, illa fima takaddama, ila kwa vile ilivyokwisha kutangulia. Akikosekana dume atachukua mke. Tumefahamiana eh? Kama ibnu labun, bintu labun, tabiun au tabia. Tumefahamiana eh? Wa illa, kama si hivyo, idha kanat kulluha, wa illa idha kanat kulluha dhukura, ila itakapokuwa wanyama wake yote ni madume, anafuga mbuzi dume tu, ngamia dume tu, tumefahamiana, ndo alionao, asije taziaziaje mpaka yote madume, muda wake alikuwa anawauza hapo kati. Wa illa idha kanat kulluha dhukura, na ila itakapokuwa wanyama wake wote ni madume, ndo itajuzu kutoa zaka wale madume, kwa sababu dume halizalishi. Lakini ukipewa mke, tarajia huko mbele na we utachunga, utapata, itakuja kufika wakati nawe utoe zaka. Tumefahamiana eh? Lakini ukipewa dume, si mahesabu yako kuliuza tu. Ile mtu ukimpa ng'ombe dume, hesabu zake amuuze. Ni wachache atakayesema nibadilishe auzwe nunuliwe mke, lakini ukimpa mke hesabu za kuuza zitakuwa ni ndogo. Taona nifuge pengine mzunguko kuwa mdogo. Illa idha kanat kulluha sigharan, isipokuwa wanyama wake wote watakapokuwa ni wadogo katika aina iliyotajwa, kama ni musinna, kama ni tabia, basi haijuzu kuchukua mdogo Katika aina ile, ila itakapokuwa wanyama wake wote ni wadogo. Mwisho, walau ishtaraka thnani, lau walishirikiana watu wawili, min ahli zakati, katika watu wa zaka, fi nisabin, katika kukamilisha kiwango. Watu wana ushirika mbuzi 40, kila mmoja na 20, lakini wanachunga pamoja. Tumefahamiana eh? Ndo kiwango kikakamilia kwa sababu ya ushirika. Wangeligawana mapema, hakuna aliyetimiliza kiwango. Sasa walau ishtaraka thnani, lau walishirikiana watu wawili, min ahli zakati, katika watu wa zaka, fi nisabin, katika kukamilisha kiwango, wajabat alaihim zakatu, itawalazim juu ya wawili hao zaka. Tumefahamiana, wanachunga pamoja wanyama wa huyu na huyu ndio wamekamilisha kiwango, basi italazim juu ya wawili hao kutoa zaka. Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapo, inshallah tutakuja kuendelea kwenye shuruti ujubi zakati mashia, kwenye sharti zinazowajibisha kutoa zaka ya wanyama. Si kwamba kila mnyama atatolewa tu, bali kutakuwa kuna masharti maalum. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.